Sport Reporters ni grupu la vijana waandishi wa habari za michezo chipukizi ambao tulikaa tukafikiria kuanzisha hiki kitu kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanakuwa kwa kasi sana nchini ni miongoni na soka likiwemo. Na tumeshuhudia timu zetu za taifa zikiwa zinafanya vizuri katika mashindano mbalimbali, hivyo tukaanzisha grupu hili kwa lengo la kusapoti timu za taifa kuanzia timu kubwa ya wanaume under 20, under 17 na under 15. Vile vile timu za wanawake zote za taifa na timu mbalimbali za wanawake ambazo zinashiriki kimataifa na zinawakilisha kimataifa. Kundi hili lilianzishwa chini ya kiongozi wetu Jackson Silo ambaye tulimchagua kuwa mwenyekiti, na hapa mbele niko na mwenyekiti Jackson Silo pamoja na msemaji msaidizi Omar Badi na mimi mwenyewe nikiwa kama msemaji mkuu. Nitakwenda kumkaribisha mwenyekiti moja kwa moja atueleze kiundani zaidi malengo yetu hasa yalikuwa ni yapi na kwa sasa tumefikia wapi.
Kama alivyonitambulisha hapa afisa habari wangu mkuu wa taasisi ya Young Sport Reporters, kwa majina naitwa Jackson Silo, ndio mwenyekiti wa taasisi, lakini tuna mambo kadhaa kadhaa ambayo tumekuwa tukiyafanya tangu kuanzisha kwa kundi hili ambalo tunaliita kwa jina la Young Sport Reporters. Ni takriban miezi miwili sasa na wiki mbili tangu lilivyoanzishwa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu 2019. Of course tumekuwa tuna malengo mengi sana. Kwanza kutoa support ama hamasa kwa timu yetu ya taifa pamoja na mashindano mengine yote yanayohusisha timu za taifa, lakini hata vilabu kimataifa na vinginevyo, especially katika swala lazima la soka. Lakini katika hili pia tumekuwa tuna mafanikio mengi ambayo tumekuwa tukiyapata kwa kipindi kifupi hichi ambacho tangu tumeanzisha kundi hili kwa namna moja ama nyingine, ambapo mafanikio moja hapo ambayo tumeyapata ni kuwajumuisha vijana wengi na kuwaweka katika eneo moja, kashia ideas mbalimbali, kwa sababu nalo sio jambo dogo, ni jambo kubwa la hatua. Tumepiga hatua kubwa sana kuwakusanya watu katika eneo moja na kufanya kitu kimoja ambacho kimekuwa msaada kwa kila mmoja. Tumepeana fursa mbalimbali za media na vitu vingine kuhakikisha kwamba tunasogea mbele. Lakini katika hili hapa kuna changamoto mbili tatu ambazo tuna face ama tunazipata sisi kama kundi, ikiwa mojawapo ni kukosa mdhamini ambaye anaweza katushika mkono katika mambo mbalimbali, especially financially, swala la pesa na vitu vingine. Sasa katika hili pia tulikuwa tuna uhitaji pia na chama cha soka cha Tanzania, TFF ambao ndio shirikisho la mpira, wanaliona ile na wanafahamu pia Young Sport Reporters ni kina nani na wanahitaji kufanya nini. Kwa hiyo katika hili pia tunaamini ujumbe huu utafika kwao, na wao ndio watu pekee ambao wanalisimamia soka la Tanzania na kuhakikisha kwamba linasonga mbele zaidi. Na sisi kama vijana ambao tumeamua jambo zuri kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika hili, na hisi itakuwa ni mchango mkubwa sana kwao wakitusapoti pamoja na wadhamini wengine ambao wanaliona hili hapa. Kikubwa mimi niendelee kuahidi tu kwamba huu ni wakati sasa wa jamii kufahamu kwamba kuna Young Sports Reporters ni kina nani? Ni vijana wanahabari wa michezo ambao wameamua kuungana kwa umoja kuhakikisha kwamba wanaunda taasisi hii kwa lengo la kufanya sapoti kwenye timu ya taifa, lakini na soka zima kwa ujumla kwa nchi nzima. Kwa hiyo katika hili tunahitaji sana msaada wa makampuni mbalimbali, lakini na vyama vingi vya soka kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kusogea mbele zaidi. Lakini hapa pia ukiachana na afisa habari mkuu wa taasisi hii, mimi nikiwa kama mwenyekiti, pia nipo na afisa habari msaidizi ambaye naye atajitambulisha na kuongea kwa uchache sana kwa nini ambacho tunahitaji kukifanya na nini ambacho tunahitaji kukipata kwa wakati huu.
Asante sana mwenyekiti wangu. Kwa majina anaitwa Omari Badi Minja. Kama alivyojuzwa hapo kwamba ni afisa habari msaidizi, lakini nia kubwa na dhumuni kubwa ya sisi kama taasisi ambao ni waandishi wa habari vijana, lengo letu ni kuweza kusapoti vijana wenzetu kuwa na ule moyo wa kuweza kushabikia timu yetu ya taifa, kwa sababu tumeweza kuona katika wimbi kubwa la waandishi wa habari ambao wenye uzoefu mkubwa walikuwa wakifanya hivyo kusapoti watu waweze kuzisapoti timu ya taifa, na sisi tukaona hapana, kwa nini tusijiunge sisi vijana ambao ni wachanga katika tasnia hii ya habari.
Kuweza kuhakikisha tunaweza kuzisupport timu zetu za taifa, na sio timu moja tu ambayo ni timu kubwa, bali ni timu zote kuanzia timu ya wanawake, timu ya Serengeti Boys ya vijana wadogo, lakini pia hata ukija katika timu ya Ngorongoro Boys ambao ni vijana wenye chini ya umri wa miaka 15. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kuwasupport. Kwa hiyo ndio nia kubwa sana ya dhumuni letu. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza kuomba Watanzania waweze kutusupport kwa hili tunaweza kufanya, kwa sababu ni maendeleo ya mpira wa Tanzania, sio kwa maendeleo ya sisi kama sisi, bali tunafanya kwa maendeleo ya mpira wa Tanzania.
Amesema wewe anataka.